Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu tunachokuletea hewani, kipindi ambacho kwa mara nyingi huwa kinagusa roho za watu, kinaitwa kipindi cha nyumbani. Maana leo unaweza kuwa mzazi ambaye analisha watu wengine nje, lakini kwako analala njaa, kuliko wengine unapeleka budget, unafanya mambo mazuri, lakini kwako bado kuna mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo ni vizuri pia uweze kuangalia nyumbani. Karibu sana mpenzi mtazamaji, mimi ni wako mhubiri Fred Onyango, pamoja nami pia kwenye studio na mhubiri mwenza ambaye vile atawasalimu. Karibu.
Basi vile vile tunaendelea kuwamkoa tena popote mlipo, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu, na kama mnavyotuona amejitambulisha Mwalimu Frederick Onyango, nami pia naitwa Mwalimu Tornado Basanto. Kwa hivyo tunawakaribisha ili tuweze kuchanganua mambo ya nyumbani.
Asante mpenzi mtazamaji. Leo pia tuna kipindi ambacho tunaendelea nacho, tulikuwa tumekuahidi, imebidi tukuletee ili tusiwe waongo. Tunaendelea na kipindi chetu cha kukagua ukaguzi wa kina wa vipawa ambavyo Mungu alipeana kanisani. Maana leo makanisa mengi ukienda, tuliona katika awamu iliyopita, leo watu wanajua tu kanisa ni mchungaji, mchungaji ni kanisa, kanisa ni mchungaji. Yaani ni kama mguu na kiatu. Wale wengine hawasikiki kabisa. Hili ndio jambo ambalo ndugu zangu linahuzunisha na limeendelea kuwa ni tabia na culture ya kanisa kwa muda mrefu sana, mpaka washiriki wa leo wamefundishwa wakajua kwamba mtu yeyote ambaye si mchungaji lakini ni mwinjilisti, mtu wa kufundisha unabii, labda ni mtu mwalimu, ni mhubiri na kadhalika. Vipawa vingi tutasoma tutabira andiko tena kwenye ili uweze kujua. Wanaona kama wale ni vibaraka tu, kama mwalimu tunaona alivyosema kwa wakati ule, ni kama vikaragosi, sio?
Naam.
Kwa ni watu ambao wamechukuliwa ni visanamu ambavyo viko kanisani, havina maana. Bali sanamu kubwa wewe inapumua na ni hai ni ya mchungaji. Ndugu zangu, hilo ni kosa kubwa. Tuliona pia ni dhambi kudharau kipawa cha Mungu ni dhambi. Wewe na yule ambaye anaiba na nazini mko sawa. Mwenye kudharau kipawa na mzinifu ni sawa, hawana tofauti kanisani. Nataka wewe ndugu zangu tutaangalia maandiko, maana leo wachungaji wameambukiza baadhi ya wazee. Kuna wazee wazuri, kuna wachungaji angawa wachache kwa harufu ya mbali, ambao vile vile ni wenye kufuata uadilifu wa maandiko. Lakini idadi kubwa ndugu zangu, kuna watu wengi ambao ukiangalia labda mtu alifeli form 4, ameenda kusoma anataka uchungaji. Matokeo yake ni msumbufu sana kwa washiriki. Yeye mwenyewe hajawahi kuhubiri. Lakini kabla ya yote ndugu zangu, waje tupate dua, maana roho alikuwa anashuka tayari, maandiko alikuwa anataka kuteremka. Ndio tuendelee na huu ukumbi. Tunaomba. Asante Mungu wa mbinguni kwa hii nafasi, tunakushukuru maana wewe ni mwema kwetu. Tunapoanza fundisho leo, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, tusionekane bali Mungu aonekane. Shikilia mitambo na umeme, bariki mtazamaji ambaye anaangalia akiwa kule sehemu mbalimbali, mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Na mpenzi mtazamaji, kwanza inatakiwa ujue mwongozo wa kanisa. Mwalimu wangu Paulo na Tornado, naomba nisomee Wakorintho wa kwanza 2:13 na 14.
Naam.
Ni vizuri kila mtu aelewe mwongozo wa kanisa. Ukiacha kanuni ya Mungu, si ya watu, ndugu zangu, unakwenda kinyume na Biblia
Yaani bi maana kuna kanuni ya watu na ya Mungu.
na ya Mungu kabisa.
Sasa watu wameacha ya Mungu, wamekimbilia ya watu.
Wa Biblia ya watu.
Hapo ndio kuna baadaye.
Na nitakuonyesha Wayahudi waliacha maagizo ya Bwana wakatengeza kanuni. Leo nakupatia andiko mpya, hujawahi kusikia tangu kuzaliwa. Twende.
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2,
Ya pili aya ya 13 na 14.
naye Mwenyezi Mungu anasema hivi. 13 nasema, nayo twayanena si kwa maneno yafundishwayo, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Naam. Naam. Twende
Basi mwanadamu wa tabia ya siri ya asili, mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho ya roho wa Mungu.
ya asili. Kabla ya hapo tunadoendelea.
Naam.
Najua leo tuna muda mzuri, wala tukimbii. Andiko kwa andiko, nukta kwa nukta, aste aste, guu kwa guu.
Naam. Kwa nukta. Naam.
Paulo kwanza, mwalimu Paulo ameanza kukemea.
Anasema nayo yote wanena si maneno yanafundishwa na hekima ya kibinadamu, bali na Roho wa Mungu.
Hapana. Wa Mungu.
Kwa hiyo Mwalimu Tornado, kwanza ile andiko tulifanyie kazi, maana lina uzito kidogo.
Lina uzito hili.
Kwa hiyo ina maana leo ukiona kanisa limeacha Biblia na kuongozwa na Roho, likaenda kuchukua kitabu kingine kando kando, sawa eh?
Naam. Naam.
Ambacho si mwongozo wa Mungu, ikawa huo mwongozo ndio unafundisha wachungaji kulingana na Paulo, wako sawa ama wanabangaiza?
Naam. Kwa mujibu wa Paulo, yaani hao watu tayari wamepotea, wametoka kwenye utaratibu wa mbingu.
Naam.
Sasa wanatafuta matakwa yao.
Yao ya kibinafsi.
Yao kibinafsi kwa maslahi yao labda. Ndio kitu kinazungumziwa hapa.
Ndio Paulo anamalizia akisema mtu mwenye tabia ya asili kama hii hawezi kupokea roho wa nani?
Naam. Hawezi kupokea roho wa Mungu.
Kwa hiyo ina maana ukiwa katika hiyo hali na hiyo elimu umeleta kanisani, tayari wewe huna roho wa Mungu. Uko na mafundisho ya hekima ya dunia hii. Na kama kuna hatari kubwa, mpenzi mtazamaji, watu kuacha Biblia kufuata kanuni. Umekuja kuhubiri, umefuata kanuni. Yaani wewe umebeba mitambo yako na spika umeenda kuhubiri mahali.
Naam.
Mtu anakuuliza mchungaji ana hii habari. Na umefuata kanuni?
Hapo sasa ndio kuna balaa sasa.
Umefuata kanuni?
Ehe. Sasa unajiuliza kwa Biblia gani hii ambayo tunazungumziwa tufuate kanuni? Maana Yesu nakumbuka alipokuwa anaagiza watu kwenda kuhubiri, hakusema kwamba fuateni kanuni hii.
Naam.
Aliwaambia tu nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Ataokoka. Akiamini maagizo ya Yesu.
Maagizo ya Yesu.
Naam.
Leo kuna maagizo ya mwanadamu.
Naam.
Ili mimi na wewe tutoke nje twende tuhubiri, lazima tuwekewe kitabu kingine, yani ati kanuni tufuate.
Naam. Kanuni. Tuache Biblia.
Tuache Biblia sasa, tufuate kanuni.
Naam.
Hapo ndio kunakuwa na baraka.
Na mpenzi Mkristo, kuna watu wengi wanaogopa kupigana na kanuni, maana kanuni ni za Mafarisayo.
Hey.
Maana Mafarisayo wameleta kanuni kanisani, lengo la madhumuni kukufunga miguu usihubiri au usipige step ya pili. Mimi nakumbuka nikienda kuhubiri mahali wa Marsabit, nimeenda kwa gharama zangu, nikahubiri siku ya tatu ya nne, mchungaji wa ile sehemu akatokea, "Habari yako mtumishi, kazi nzuri, na ulikujaje hapo na service call?"
Naam.
Uliambia mchungaji, kama kuna pepo mchawi mkubwa ni yule anaitwa service call.
Service school.
Iko wapi kwa Biblia mchungaji? Naomba unisaidie kwa Biblia, naomba unisaidie mchungaji.
Hey.
Huyo alichoroboka. Lakini leo
Juzi tukiwa tunahubiri mahali fulani hapo kabla corona haijaingia, mchungaji fulani naye pia akakuja tu.
Naam.
Kwa yaani hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo tu.
Eti umetumwa na pasta gani hapa? Maana hii ni territory yangu. Yaani kashangaa pasta, tena imekuwa territory yako.
Territory yake.
Wakati yeye mwenyewe hahubiri. Wewe ukienda kuhubiri, ni territory yake
Kwanza hili neno territory. Mkisikia mtu anaamka, wewe tayari ana roho Mungu.
kabisa.
Mwenye territory ni Yesu. Kwani ukikufa wewe si ulipata territory ni yako? Mimi nashindwa ni yako kivipi?
Wewe mchungaji alishangaza lakini.
Mathayo mwalimu Tornado, Yesu amesema, enendeni ulimwenguni mote, mkahubiri injili katika ulimwengu wote ama katika territory?
Naam. Yaani katika ulimwenguni mote hajaweka territory na hajaweka jamani kuwa na service school.
Si territory.
Hajaweka jamani wewe ulikuja huku unajua mchungaji wa hajaweka ile. Tujuanie kwa wote.
Kwa uwanja.
Si kwamba nikujue ndio nikuje.
Sasa mchungaji mtazamaji, nataka nikuonyeshe, tunataka tusome kitabu cha Wafalme wa Pili.
Naam.
Nataka nikuonyeshe ndugu zangu leo kabla sijaingia kwenye mada husika haswa, maana wachungaji leo tunafanyia ukaguzi, tujamalizana na nyinyi. Bado tuko kwenye boiling point na kuna mada inakuja rasmi ya mchungaji halisi.
Tunaileta mzima mzima.
Mzima mzima. Twende Wafalme wa Pili mwalimu wangu.
Naam.
17:19. Nikuonyeshe Mungu hataki kitu kinaitwa kanuni. Leo sikiliza kwa makini. Mungu anataka mwongozo wa Biblia, sio kanuni. Kanuni zimetengenezwa kwa ajili ya kugandamiza kazi ya Mungu. Hata shetani anatengeneza kanuni. Mtu anybody anaweza kutengeneza kanuni. Manyo, manyo. Mbona unafanya hivi? Manyo, manyo. Si Biblia. Manyo, manyo.
Hey.
Hebu soma tunalo tusikie. Kumbe Wayahudi pia walifanya makosa, wakaacha Mungu wakashika kanuni. Soma usikie.
Wafalme wa Kwanza 17 17 19.
19. Twende.
Pumzi ya Mungu inasema, akamwambia, nipe mwanao Akamtoa katika kifua chake.
Wafalme wa pili zamani mwalimu wangu.
Oh, Wafalme wa Pili, samahani.
Wa pili.
Oh.
Kwa hiyo unakuta leo watu wameshika kanuni, Yesu chini. Hatari sana. Twende.
Wamembwaga chini kabisa. Inasema hivi: hata na watu wa Yuda
Hata na watu wa Yuda.
hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe.
Naam. Lakini Oh, kumbe mpenzi mtazamaji, Wayahudi walienda katika kanuni. Amri unazofanya mwenyewe zinaitwa kanuni, doctrines, si Biblia.
Kanuni.
Kwa hivyo waliacha maagizo ya Mungu wakashika kanuni, amri walijifanyia wenyewe.
Kanuni zao wenyewe
Kwa hivyo waliacha maagizo ya Bwana, kila mtu alifanya ambayo anampendeza machoni pake mwenyewe.
mwenyewe.
Na mimi nataka niulize wachungaji kabla sijaingia kwa mada. Hivi unapokutana na mwinjilisti anahubiri au mhubiri yeyote, alafu muulize umetumwa na nani? Hivi wewe mchungaji unajielewa ama ni mchungaji yebo yebo? Hebu mwalimu wangu baba nitumsaidie Timotheo wa pili 4:2. Hivi unajielewa ama wewe hujielewi? Mimi nashindwa. Hata mtu ambaye anatafuna ugali na miwa, ndugu zangu, ili jambo ni rahisi kufahamu.
Unajua cha ajabu, unajua mchungaji kanisa limemwajiri, lengo na madhumuni aweze kulisha kondoo ahubiri.
Naam. Ahubiri.
Leo amepata wa kumsaidia, tena anapinga. Yaani anataka yeye ndiye na wakati yeye mwenyewe amewachia hiyo uwanja, hawezi.
Hawezi kuhubiri. Unajua kuna wachungaji tunaona hata kuhubiri hawezi.
Hawezi.
Hata kumuita ombe mbele za watu, labda muite ombe chakula, God bless the food, hiyo anajua.
Hiyo ya watoto.
Hii hajui, hiyo ya watoto.
Maombi ya watoto hiyo.
Hiyo hajui. Timotheo wa pili 4:2. Ndio maana hata Kiingereza kinasema preach the word. Be prepared in season and out of season.
Out of season.
Correct, rebuke with patience and careful instruction. Kizungu kiko wazi. In season and out of season.
Out of season.
Kiswahili kinasemaje?
Kiswahili kinasema katika Timotheo wa pili 3 4:2 inasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
4:2. Naam. Lihubiri neno, uwe tayari wakati church board imepanga, wakati board haijapanga.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karibia, kemea, Oh, kumbe Tornado unatakiwa kuhubiri wakati board imepanga na wakati board haijapanga, in season and out of season.
Haijapanga. And out of season. Leo kumbe hawasomi ya bima. Nadhani iko kwenye Biblia. Iko kwenye Biblia. Yaani sio lazima kanisa lipange, sio lazima bodi ipange. Ikipanga sawa, ikikosa kupanga endelea kuhubiri. Ndio maandiko yanasema. Pili yanazungumzia kukemea. Ina maana ukikemea unafurahia kweli unakuwa vizuri.
Kwanza unakemea aje? Tutaangalia mwalimu wangu. Unakemea, karibia,
Onya
kwa wewe unahubiri inafaa kwanza mwalimu wangu ukemee.
kabisa.
Ukiona mchungaji haendi kinyume na maagizo, mchungaji umepotea. Theology inakudanganya hapo ndugu zangu. Rekebisha tafadhali hiyo tabia mbaya. Kwa hiyo unamrekebisha mwalimu wangu.
Naam.
Rudi katika barabara iliyo kweli, iliyo kweli na uonye.
Iliyo kweli.
Lakini leo twende Thesalonike kwanza, unaonyaje? Kuna watu mwalimu wangu leo hawapendi. Hata kuna mtu mahali labda ni kibaraka cha mchungaji sana anaumia, na watu tena wamekuaje?
Hapendi maombi.
Wewe mia tu kunywa maji baridi lala, shauri yako huko. Huu ndio ukweli wa Biblia
Yaani sisi tunausema jinsi ulivyo.
jinsi ulivyo.
Hatuongezi kachumbari wala nini chochote. Jinsi ulivyo hivyo hivyo hivyo.
Thessalonike wa kwanza 2:4. Tumesikia unakaribia, unakemea na unaonya mhubiri. Mhubiri hapaki dhambi mafuta. Anasema ndugu zangu umekosea. Hapa you are wrong. Accept correction the way it is. Sasa tusikie 2.
2:4 Wathesalonike wa kwanza inasema hivi: bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekee amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Naam. Bali Kwa unafaa mwalimu Tornado.
Naam.
Ila ndiko unaonaje wewe hapo?
Ili andiko jinsi ambavyo naliona kwa mujibu sasa andiko lenyewe tu linasema kwamba anasema kwamba bali kama tulivyowekewa, yaani kwamba Injili atuhubiri upendeze mtu, usihubiri upendeze mtu.
Naam.
Najua imefika mahali kuna watu wanaambiwa, unajua wewe unatusi watu. Sasa unashangaa kwani matusi Biblia ni matusi? Unajua ni kama vile Waislamu juzi nilikuwa nimewekea katika hadithi. Hadithi imesema vizuri kabisa kwamba Allah ni kafiri. Sasa nilipoweka hiyo hadithi, Muislamu akasema unatutusi. Sasa nikashangaa. Kwa hivyo kitabu cha Uislamu kinatusi Waislamu. Sasa hivyo ndio leo Wakristo walivyo, na hiyo ndio mbinu ambayo wachungaji wameganda nayo. Eti ukihubiri vile ambavyo mchungaji hapendi, wewe sasa hauko salama kabisa kulingana na nini? Na mawazo yao.
Oh, na haya mawazo Mwalimu Tornado, mawazo ya kusoma elimu ya dunia, haijalishi ni gani, ulete kanisani.
Naam. Naam. Naam.
Tunasoma leo andiko, Paulo anasemaje?
Lazima tuisome polepole ili tupate watu wapate kuelewa mambo haya.
Wakorintho wa kwanza
Naam. Wakorintho wa kwanza
sura ya 3 aya ni nambari 19. Naomba unisomee andiko zuri hili mwanangu.
Linasema hivi, Wakorintho wa 3:19
3:19 Wakorintho wa kwanza.
inasema, maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu.
Sasa bali
Inaendelea kusema hivi.
naam.
Anasema hivi, maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasae wenye hekima katika hila yao.
Sasa mwalimu Tornado, swali linakuja hapo.
Naam.
Tuwe tunaenda polepole wala hatuna mbio. Hakuna kupaparuka. Paulo anaposema hekima ya dunia hii anamaanisha mwalimu ni, kwa mfano nikuulize mwalimu leo.
Naam. Naam.
Tunasoma shuleni leo science, tunasoma udaktari.
Naam.
Paulo anaposema hekima ya dunia hii anamaanisha ile ya kufundishwa na Roho kama tunafundishwa shuleni?
Ya shuleni anazungumzia.
Ndio anazungumzia.
Anazungumzia shuleni.
Kwa hiyo ni upuzi.
Kwa hivyo hii ya shuleni ya theology ni upuzi kulingana na Paulo sasa.
Ni upuzi.
Ni upuzi.
Kwa leo nikileta ya theology kwenye shule au kwenye kanisa mwalimu wangu, nikaiweka ndiye juu. Nimeinua upuzi ama nimeinua
Yaani umeinua upuzi juu ya ndani ya kanisa badala ya kuinua Yesu ambaye ako ndani ya Biblia. Hapo ndio kuna tatizo sasa.
Kwa hiyo upuzi unatukuzwa.
Upuzi na leo by the way upuzi ndio unajua sasa ndio yaani watu wamewekwa hiyo kasumba waumini. Sasa wanaamini wewe ukishasoma theology, wewe sasa ndio unafaa kuzungumza. Yaani watu wanapenda upuzi kwa ufupi. Imetengenezwa design nyingine, yani sasa imepambwa. Imepambwa kweli kweli. Ndio kitu kinazungumziwa hapa. Elimu hii.
Mimi nafurahi kwa mtu. Hebu tuende katika Yohana 10. Unajua mimi hushangaa. Kama wewe umechaguliwa kusimamia kanisa, mbona usimwangalie Yesu?
Naam.
Unajua kwa mdomo wanahubiri kuhusu Yesu.
Naam. Kabisa.
Sermon za kubunibuni. Lakini hawafuati Yesu anayemhubiri.
Hapo ndio kuna balaa sasa.
Yaani some people preach about Christ but They don't follow the teachings.
They don't follow.
Hata wacha
Even if believing, they don't believe that Christ, they are preaching.
ni Na wanahubiri tu kwa mdomo. Unajua Yesu alisema ilikuwa sijui kawa.
Naam.
Mwalimu wangu Tornado.
Naam.
Hebu tuanzie mstari wake wa ngapi? Yohana 10, sawa? Yesu anazungumzia kuhusu wachungaji.
Yohana 10 anazungumza kuhusu wachungaji.
Wacha tuanzie 7, tuteremke polepole, hatuna haraka tu.
Inasema hivi. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi.
Oh, hapo hapo.
Naam.
Hapo hapo. Yesu anasema, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Naam.
Tunao hili linamaanisha nini? Kwa hivyo ina maana kumbe mchungaji si mlango.
Mchungaji sio mlango.
Yesu ndiye mlango.
Yesu ndio mlango.
Kwa hiyo tunafaa kuingia kwa mlango ambaye ndiye Yesu.
Wa Yesu.
Wa Yesu.
Yesu.
Si mchungaji. Kwa leo naona wachungaji wengi ndio wamekuwa mlango.
Na sasa wameaminisha hivyo watu waumini.
Akipiga kichochoro wachungaji
Wote pia wanapiga kichochoro. Akisema zaka ipelekwe kwa banka hivyo hivyo. Zako isipelekwe pia hivyo hivyo.
Usibatizwe utabatizwa.
Tufute huyu shirika hivyo Wakakosa kufuata nini?
hivyo hivyo.
Yesu.
Mstari wa 8 tuendelee. Hapo kuna maneno mazuri. Ni Biblia ndugu zangu mpenzi mtazamaji. Watu wameacha Biblia, wako ni sawa na watu ambao wanakula ngoma wakisifu uongo. Twende.
Inasema hivi.
Naam.
Mstari wa 8, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi.
na wanyang'anyi,
Lakini kondoo hawakuwasikia.
Twende.
Mimi ndimi mlango.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Oh, kumbe sasa mwalimu wangu, hii tena inaenda kwa washiriki.
Naam.
Yesu ndiye mlango.
Kweli?
Ukiingia kwa huu mlango ambao ndiye Yesu, utaokoka, utasalimika siku ya Kiyama.
Naam. Kabisa. Naam.
Lakini ukiingia kwa mlango mwingine ambao si Yesu, hautasalimika.
Hautasalimika.
Tuendelee kidogo.
Pia kuna katika hiyo sehemu amesema kwamba ataingia na kutoka naye atapata malisho.
Bas.
Kwa hivyo si uingie uketi. Unajua kuna watu wakishabatizwa amefika kanisani ndio wanafaa. Sasa wanafaa kwa njia gani? Kwa njia ya yeye kuhusika, ima kama haweza moja kwa moja kumleta mtu, kuna wale ambao wamejitolea. Sasa naye wawezeshe kwa njia ya kifedha ili waweze kufanyaje?
Naam.
Mnaenda kuhubiri mahali fulani, basi tunakueleza ndio hizi, shika nauli, chakula utakula, sijui nini. Unaona? Hiyo ndio kitu. Sasa watu wengine wamekuja makanisani, na wana fedha, si kwamba wana uwezo huo, lakini hawatoi hata ndururu. Kukitajwa pesa ni kama sasa umekwaruza moyo wake tena. Maisha yake.
Yaani shilingi yake mwalimu, labda mfanyie miujiza Kanyari. Akiwa na shilingi yake mwalimu Ronaldo, ni kama shilingi kwa mdomo wa mamba.
Naam.
Inahitaji formula ndio itolewe.
Huwezi ingiza tu moja kwa moja hivyo, Utang'atwa.
Utang'atwa. Lazima utengeze kwa uongo fulani ndio utoe.
Ba. Bure hatoi haiwezi.
Hatari sana. Hebu tuendelee na andiko mazuri ya Yesu.
Endelea kusema hivi mstari wa 10.
Naam.
Mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Uzito. Kwa mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu.
Na kuharibu.
Kwa mchungaji wewe ni mwizi anakuja kukuibia.
Weka maji kwa glasi.
Hao tunajua. Tunajua hawako. Sawa?
Mimi naona kama leo unabisha. Naona mabisho hii inaendelea kubisha milango pole pole.
Wanabisha?
Ukiona unatumiwa ati timu tuma sadaka yako kwa conference. Hapo unaenda, unajua sadaka ni hiari ya mtu. Sio taratibu. Ni taratibu ati si hiyo ni ya wale wezi.
Na unakumbuka Tornado, kuna wakati Jicho Pevu aliweza kupeperusha mambo mengi kuhusu kanisa.
Naam. Alipeperusha
Tuliona habari ya maji kwa glasi, shika redio sijui vitu gani,
maji kwa glasi, ndio hiyo, tukaona M-Pesa, namba ndio hiyo, tuma
M-Pesa namba inapita hapo.
Ila hiyo namba inapita hapo chini.
Kwa hiyo leo, lakini watu walipofunguka macho, sasa huenda wamekuja na mbinu zingine. Maana mbinu watu washajulikana, Zile mbinu kuna nuru gizani.
Washajulikana.
Weka mkono kwa redio na hata mkono utauma mwalimu kesho hapo. Hakuna kupona. Hizi zilipita za zamani.
Hizo zilishapitwa.
Kwa hiyo ndio ndio mwizi ila aije na kuharibu.
Na kuharibu.
Kwa hiyo kila mchungaji anaharibu kanisa, huyo ni mwizi kulingana na Biblia.
Yaani kwa ufupi, ameacha Biblia. Ukiona mtu yote ambaye hapelekani na Biblia, analiharibu kanisa.
Naam. Anaharibu kanisa.
Analiharibu kanisa.
Ukiona mchungaji anapiga vipawa vita, ni mwizi na ni mnyang'anyi.
Anakuja kuharibu kanisa.
Amekuja kuharibu kanisa.
Anasema huyu ni mwalimu, usipatie nafasi. Huyu ni mwinjilisti, asipatikane. Huyu usiwahi mpatia ati huyu ni official sijui. Yaani mpaka wameleta majina mengine ya ajabu ajabu. Yameleta majina ya ajabu ajabu.
Umenikumbusha jina Mwalimu Tornado.
Naam.
Hili jina offshoot limetumika kwa muda Na unajua ukiwa uwanjani kuna football.
sana.
Una shoot in ndani ya neti.
Kabisa.
Uki nje una shoot off.
Off.
Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa shoot in.
In.
Kwa hiyo mwalimu likileta wazo kwamba kumbe wale ambao hawafuati maagizo ya Biblia hao ndio offshoot.
Kulingana na Biblia sasa.
Kwa sababu wana shoot si hapa nje ya Biblia, si ndani.
Wana shoot off nje ya Biblia, si ndani. So ukiona mtu anasimama na church manual ambayo inasema wanawake kwa wachungaji, ule shoot nje, ule ni offshoot sasa. Lakini wewe ambaye unakemea kulingana na leo, kazi ya askofu ni mwanaume ambaye ameoa, anasema wewe ndio offshoot.
Mwanamke mmoja,
Mwanamke mmoja, si mwanamke wa mwanaume mmoja, mume.
Sasa Tornado, wewe ukiwa na mchungaji mwanamke, baadaye atembelee na zile siku zake zile zimefika. Au labda ni mjamzito ameenda kupumzika. Kwa hiyo maana una mchungaji.
Leba Hauna mchungaji.
Na hapo na maternity.
Hapo maternity.
Unabaki yatima.
Kwanza yeye anataka asaidiwe, aombewe. Wakati wewe ndio unataka sasa inakuwa ni mtihani. Na unajua Mungu alikuwa na sababu ya kusema mwanaume ndio hii kazi inamfaa.
Ni msiba. Naam.
Aliangalia mbele kwa sababu kule kwa Walawi kule alikuwa amesema mwanamke kuna siku zingine hafai kuwa kanisani.
Naam.
Awe pembeni kwa sababu ya maumbile yake.
Naam.
Maana Mungu mwenyewe aliumba.
Katika hekalu la Musa jangwani ilijengwa, kuna patakatifu, patakatifu, patakatifu.
Naam. Patakatifu, patakatifu, patakatifu zaidi.
Naomba tunaposaidie mtazamaji.
Naam.
Kuna wakati Musa alichagua mwanamke kwenda kule ndani kutoa sadaka.
Sijawahi ona kwenye labda Biblia imeandika hiyo. Sijawahi ona. Musa akachagua Haruni na watoto wake wa kiume. Siwe mtu wa kike. Kwanza kulingana na taratibu zile wanasema kwamba mtoto wake wa kike kama angetaka kukula vitu vya baba yake, ambavyo kwa sababu vitu vya baba yake vile chakula chake kinatoka kwa madhabahu, awe hajaolewa. Hiyo ilikuwa sharti ya kwanza, awe hajaolewa.
Naam.
Baada ya kuolewa tu hivi mara kukula vitu vya baba yake, hata akija kwao anakuja na
Hapo hapo tena Ronaldo.
Naam.
Unajua ni dada yake Musa.
Kabisa.
Si alikuwa nabii?
Alikuwa nabii.
Kwa nini Mungu hakumwambia aende ndani ya hekalu atoe sadaka?
Alijua ni mwanamke.
Alikuwa mwanamke.
Alijua ni mwanamke.
Hiyo ni chamende na imeeleweka.
Na manabii wote kina Dibora, kina Hulda, hakuna wahi enda katika hekalu akatoa dhabihu.
Naam.
Hakuna.
Na mimi huona wanawake mwalimu hata kwenye runinga nje, na wanawake wanajiita ma reverend na kadhalika.
Naam.
Wamevaa nguo fupi na wanaimbisha pale jukwani. Unakuta vijana hii madotcom wanajaa kanisa. Hata wakiimba na kulia kuna mateke mate. Wa vijana wanajaa
Basi vijana wanafurahia.
Anaona paji ile mpaka mafuta kama chungwa limemeta. Sasa wanajaa wanafurika. Unafikiri
Anasema hii kanisa yetu ile kanisa yetu mwanamke yule pasta wetu mama fulani.
mwisho.
Hey, inakuwa ni baada.
Acha tuendelee na fungu letu la Yohana. Bwana tamu leo.
Naam.
Wachungaji mtusamee jamani kama tunawakosea, Biblia tunasoma.
Biblia tu tuna
Kama kuna mahali tunakosea, tuma swali na comment pale chini.
Kuna namba hapo.
Kama hakuna, nyamaza milele mpaka Yesu arudi.
Naam. Mpaka Yesu arudi.
Tuendelee mwalimu wangu na hiyo Yohana.
12 na 11.
Naam. Naam.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hapo patamu kweli kweli.
Unapaona tena?
Yaani hapa patamu. Na hii corona hapa patamu kweli kweli. Hapa patamu. Hufai kuambia muumini jamani tuma pesa. Sisi hatuwezi kuambia wewe tuma tu maana tukutane kanisani. Wewe uko tayari kutoa uhai wako. Unaogopa corona. Unaogopa mshiriki wako kumtembelea lakini pesa zake uogopi.
Oh, nguruwe mbaya lakini mchuzi tamu.
Unaona? Hapo sasa.
Unakunywa.
Ndio leo tunaeleza mchungaji mwema huutoa uhai wake. Kwa hivyo kama mchungaji, kabla uitishe muumini sadaka ile, hata kama hali ni mbaya, kwanza mufikie makazi yake au kazini kwake.
Naam.
Umfariji.
Naam.
Umwambie upendo wa Yesu bado ameshikilia ulimwengu huu na bado atatuvusha katika janga hili, na kwa sababu Mungu bado yuko pale pale, sisi kama wachungaji tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Pale muumini ataelewa, maana mshahara wake mchungaji tunasimamia kwa waumini.
Labda kama niuliza swali.
Naam.
Mpenzi mtazamaji unanisikiliza kwa sasa. Ni wachungaji wangapi wako tayari kutoa uhai kwa ajili ya kondoo? Biblia imesema mchungaji mwema hutoa uhai wake nini?
Ya kondoo.
Kondoo. Sawa tunaona?
Naam.
Yaani yuko tayari kuchukua nafasi ya kondoo wake asipate madhara. Amesimama mbele.
Anasema mbele mbele kabisa.
Mimi nimeona kwa mihadhara ya mwalimu tukihubiri.
Naam.
Wakati mjadala umekuwa moto kabisa. Temperature Islam imepanda.
Inakuwa juu kabisa.
Tuna mchungaji anajifanya kama anaenda kujisaidia. Huyo. Ona umuoni.
Kwanza wengine wanakuja kama wageni. Na mimi mgeni. Kwanza hataki umtambulishe. Ndio anajua panaweza zuka patashika pale. Sasa yeye anakuwa sasa mimi ni muumini. Hata yani mimi nimekuja tu kusikiliza.
Naam.
Hayuko tayari kukiri kwamba mimi na hawa watu.
Oh, hataki.
Hayuko tayari.
Na tunalo kwa hii karne.
Naam.
Tangu ukisoma Ufunuo 12:17, wakati kanisa liliteswa la nyikani.
Naam. Naam.
Hicho kipindi kije kinyamaze. Ni watu wangapi wamesikia wamefungwa kupigwa viboko kwa sababu ya Injili?
Hao
Kwa sababu Biblia imesema mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hata sasa hivi tuje kwa hii karne. Ni pasta wangapi umetoa kwa sababu ya kutetea Injili? Jiulize swali, au unakula blueberry na gari unaendesha?
Hapo inakuwa hawapatikani kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu mpenzi mtazamaji, ni msiba. Jiulize hilo swali. Kwa nini kina Petro alijabwa viboko?
Walifungwa. Matendo 5. Baada ya kutolewa, Petro anazidi kusema katika Matendo 5:26. Imetupasa kumtii Mungu wanadamu. Kwa baadhi endelea kusimama. Ndio maana hata sasa Mwalimu Paulo, Mwalimu Tornado, kuna janga la corona. Nimeona baadhi ya wachungaji wa makanisa mengine wakiwa mstari wa mbele kulalamika kuhusu taratibu za kuabudu Mungu kwa misa. Unajua ni misa.